Unasemaje? Nimetoka darasani huko huko Mboneke. Nini?
Sema nanilii, umesahau kuchapa wale waliopata chini ya 50. Ulisema utachapa mtihani huu.
Mbona umenikumbusha? Wewe umepata ngapi?
Na 58.
Wewe umepata ngapi? 58. Na bora umenikumbusha.
Mwalimu, wakati unagawa mitihani, huu mtihani ulianguka pale kwenye kiti.
Huu wa nani?
Huyu Oscar Mwambogo.
Aha, afu muda sana kuna wakina Oscar wawili, si ndio?
Ndio, wapo wawili.
Wako wawili. Na wewe ni Oscar nani?
Huyu Oscar Film.
Oscar Philemon ni nani?
Hajafika leo.
Huyo hajafika ndo ana 58.
Hajafika huyu.
Okay, na huyu ndo wewe ni Oscar nani?
My Lord, I wonder.
Mwambogo.
Eh?
Mwambogo. Kwa hiyo Oscar Mwambogo una 16.
F hiyo.
Hiyo ni F kabisa, si ndio?
Mwalimu, mimi naenda.
Ah, wewe nenda. F kabisa chap. Sasa wewe wenye 16 twende ofisini kule nikakuchapa. Chini ya ngapi tumesema?
Chini ya 50.
Chini ya 50. Uko ngapi?
16.
16 F.
Ndio.
Namba yoyote ya mchezaji wa mpira, si ndio?
Ndio.
Ah, twende ukachezee ofisini kule. Twende huko.
My Lord,
Tuko wengi,
Huko ndio wewe sasa nimekukamata.
wengine wako.
my Lord, I wonder.
Wewe si umenifuata hapa?
Ndio.
Nataka nianze na wewe peke yako ili uwe fundisho kwa wengine. Au tumekosea?
Hapana.
Sijakosea. Twende kule ofisini.
I wonder.
Twende Oscar, Oscar Mwambogo, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Mwambogo.
Why you always
Imebaki dakika 3 tu. Ni mtihani wako wa mwisho huu, kwa hiyo hakikisha kile ulichokiandika ni sahihi. Ongezee booklet. Muda ni mdogo, uweze kuongeza booklet size. Au. Swali linasema taja mbuga tatu zinazopatikana Tanzania. Wewe unaandika Kimara Temboni, unaandika Tegeta Nyuki, unaandika Chang'ombe. Ni mbuga hizo?
My Lord, I wonder.
Okay, muda umeisha. Muda umeisha.
Eh?
Naomba nianze kufanya. Haraka. Haraka.
Eh, why you always me?
Pole. Okay, tunawashukuruni sana jamani kwa ajili ya mtihani wenu ambao mmeufanya.
Maskini, kwa nini kila siku mimi?
Wewe haina haja mtihani wako kwenda baraza kwa sababu ulichokiandika hapa ni useless. Niangalie. Population. Population. Okay. Position.
Poverty. Punyeto.
Action na shughuli jamani, sauti.
I wonder.
Yani maliza hapo nikuombea.
Taarifa habari. Huyu ni TBC1, muda wote ana habari.
Umbilication.
Urbanization. Complication.
Upwilu.
Wewe nimekupa funguo sasa baadaye leo kidogo nikupige vibao.
Mimi nione kale. Watu wana njia hapa. Kuna mtu anaongea yaani anatoa macho ya amesweat ya sukari.
Look, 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 look. Look, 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 look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
My Lord, I wonder. Yeah? I wonder.
Tuondoke sasa, umekaa hapo umepigwa, mimi niko pale. Na ujeje nyuma kusema shida nini sasa?
Wameondoka na madaftari yangu, nimebaki na madaftari mawili tu.
Sasa koi, hivi vitu wewe unakuja bakidensa unasema kule nyuma mimi mwanao nipo. Wenzetu basi twende tukaliamshe. Twende basi.
Mwalimu hatojua.
Mwalimu anajuaje sisi kwenda mimi na wewe? Tunampitia mwanetu ule kule pale, wanangu wale pale wale nyuma pale wote machizi boti wale tunaondoka nao kwenye ugomvi.
Akiambatana na Zai Kijiwinongwa. Njoo mbele.
Wamenipiga mimi, wamenipiga.
Watu wamewahi, maswali yanakuja.
Wamenipiga. Wanafunzi wa Mtongani.
Mnachukulia poa huku nyuma. Wenzetuni.
Wanafunzi wa Mtongani wamenipiga. Wamenipiga.
Ah, bado Zai Kijiwinongwa anakuja.
Zai! Ya Zai yule kule.
Wamenipiga wanafunzi wa Mtongani.
Amepigwa au kapigwa kibao?
Kapigwa.
Wanafunzi wa Mtongani wamenipiga.
Sasa wewe wamekupigia wapi?
Kama
sema basi na changamke basi.
Tulikuwa tumekula nauli, tukasema tutembee tukatize ile boda ya kule chini.
Wapi? Wapi sasa?
Wamenipigia kule chini kule.
Kwenda kupiga milao sasa hivi.
Yaani muulize hivi. Muulize amepigwa shavuni au amepigiwa wapi? Wewe umepigiwa wapi?
Nani
Wewe huyu hapa kujielezea. Anapajua.
Wamenyang'anya juisi yangu.
Juisi ya nini koi?
Wamenyang'anya juisi yangu.
Sambusa ziko wapi?
Wamechukua zote.
Sambusa inachukuliwa unyonge.
Piganeni mkishinda hata mkiweza mimi ndo final.
Ah, twende huko.
Sikiliza koi, wewe tupeleke.
Sambusa zake
pale. Tupeleke tu sambusa.
Sambusa
Ah, huyu wamempiga.
Wamenipiga. Wamenyang'anya sambusa zangu.
Ndio atupeleke sasa, mimi nimwambia twenzetu.
Wanafunzi unawauzia
ice cream.
Oya, ulipata uleta nipe huku nipate change.
Yes. Kwa kwenye langu mpe ice cream.
Ah, kwa sababu kama hivyo sasa kwenye lako mimi unataka kunifanya nini?
Masuala shuleni hapa tunafanyana hivi.
Hapa. Sisi tunakula ice cream ya baridi.
Wasikiliza. Eh? Wapi? Sogea hapa. Hapa nimefikiria kitu hapa. Wakikaa darasani sasa hivi tunakula ice cream mapumziko. Kuna wale washikaji wako nyuma kule, tuwaibie madaftari yote.
Ah, madaftari hapo kuna kuwaga na makompasi kwa ndani kule chini wanaweka hela.
Utasikiliza.
Tukakimanua.
Subiria, subiria waingie darasani kwanza.
Arudi class.
Subiri kwanza.
Halo baby. Umefika?
Okay, kama kweli umefika getini, okay. Gonga geti nisikie. Ah, nakuja babe, nakuja kufungulia, sawa? Aya.
Eh, why you always me? Maskini, kwa nini kila siku mi?
Jesus.
Eh, why you always me? Maskini, kwa nini kila siku mi?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Najua utakuwa unaona hii sura ngeni kwako eh?
Ndio.
Mimi ni mamake na mpenzi wako yule Agnes. Mlipanga appointment kwamba kuwa leo mkutane. Sasa kabla hajafikiria yeye kuja huku, mimi nilikuwa tayari najua kila kitu. Kwa hiyo nimeamua nifike hapa niweze kuangalia kwanza mazingira ya hapa yananiridhisha. Lakini by the way naona mazingira ya hapa yananiridhisha, pako vizuri. Unajua mimi sipendi mtoto wangu adeti tu na kijana, sio dereva bodaboda, sio dereva bajaji, sio yani aokote okote tu mwanaume mradi mwanaume. Hapana, tunahitaji mwanaume ambaye anaendana na familia yetu. Lakini nilivyoona hapa, si haba, binti yangu amepata. Hongera kijana, hongera sana. Basi ngoja mimi niende nyumbani, nikifika kule nitampa mwenzio, muendelee na mawasiliano, muendelee na mambo yenu mengine.
Sikia sasa, hii hapa kitu hii ni hatari nakwambia. Sasa hutakiwi kutumia kama huna uhakika mwanamke anakuja geto. Si unanielewa?
Sawa.
Yaani hakikisha unapotumia tu mwanamke yupo karibu. Sasa hii hapa unakunywa. Ukishakunywa hiyo hapo, kabla hujanywa unachanganya na hii hapa. Ukishachanganya na hiyo utakula ndizi. Usije ukatumia hiyo dawa kama huna uhakika mwanamke anakuja geto. Yaani hiyo hapo dawa inafanya kazi ndani ya sekunde 7 tu.
Mama, mama usiondoke.
Nitakupa uongee naye.
Mama usiondoke. Mama usiondoke, twende ndani. Mama twende ndani. Hello? Hello? How are you? Shalom, shalom. Assalamu alaikum. Okay. Leo hii hapa timu ya dunia, timu ambayo ina mashabiki wengi, timu ambayo inacheza mpira mzuri, namaanisha si nyingine ni Red Devil aka Manchester United. Sasa Manchester United leo hii tunaendeleza ushindi. Ball kali, yani mpira wa kali. Leo hii tunacheza na watu gani? Sijui ni timu gani, sio kubwa. Ni timu gani inakuja? Hivi ni timu gani leo tunacheza naye? Inaitwaje? Arsenal, tunacheza na Arsenal. Okay, watu wanasema oh, sisi Arsenal tuna Odegaard. Sasa Odegaard ni wa kumfa. Okay, Odegaard sisi tunampa Mainoo tu kwa sababu hana viwango vya kumfikia Bruno Fernandes, tunamwekea tu Mainoo pale. Oh, sisi sijui tuna nani Saka. Sasa Saka, okay, sisi tunamwekea nani ili Mbeumo pale. Unasikia? Kwa hiyo niseme klasi, yani tuseme daraja la wachezaji wa Arsenal na daraja la wachezaji la Manchester United viko mbali sana. Unasikia, wachezaji wa Manchester United daraja lao ni kubwa, ambalo ni kubwa. Nikikutajia tu, yani kila mwenyewe tu unashangaa. Unasikia? Okay, cha kwanza Sesko. Unasikia? Maforward kuna Cunha, kuna Mbeumo, Amad Diallo. Unasikia? Ukirudi hapa nyuma hapa kuna Bruno Fernandes, kuna Mainoo, kuna Casemiro amewaka huyo Kase mzee, lakini kazi anayofanya ni kama anaonekana kijana wa miaka 18, just imagine. Kuna huyo hapo nani golikipa wetu eh? Nani golikipa wetu huyo, lakini pale nyuma kuna Martinez, kuna Maguire kapona. Kwa hiyo leo saa 10, leo saa 1:30 usiku tunacheza na Arsenal. Jana Liverpool ka draw, leo tunaenda pale juu tuna cover ile pale nafasi ya ngapi? Ya 4. Leo hii hapa niseme tu sasa, tajiri amesema, tajiri wangu Achimwene aka Henerico kasemaje leo yeye ana zawadi ya 100,000.
Ana zawadi ya 100,000. Hii ni true story kwa yule pale atakayepatia matokeo dhahiri kwamba leo nani anashinda, ni Arsenal au Manchester United. Mtu atakayewahi kupatia, aidha watu watakaopatia, aidha kama hata kama watano, sawa, yule mwenye like nyingi, hata kama ni watano tunagawa hiyo hapo. 100,000 gawanya kwa 500,000, I mean 100,000 gawanya kwa watu watano, sijajua, lakini maana yake nimesoma HGL mahesabu. Kwa hiyo kuna 100,000 imeandaliwa kwa mtu yoyote atakayepatia matokeo ya leo, Arsenal au Manchester United, lakini kikubwa ni Man U anashinda. Ball Carrick, Carrick. Na mpaka sasa Carrick haja draw.
Baby, nimekuletea matunda.
Na asante.
Baby, alikuwa anakuletea matunda?
Na hapana, alikuwa haniletei matunda. Nilikuwa nasema baby, ukitoka basi sokoni naomba uniletee matunda. Alikuwa anasema kama nataka matunda niende kwenye bustani ya Eden.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu baby, kuna siku alisema naenda kusalimia wazazi wangu. Alikaa kwa muda mrefu, basi nikawa nampigia namwambia maneno mazuri, nikawa namwambia baby, uko wapi? Hujui bado una nafasi kubwa ndani ya moyo wangu. Akasema kwenye hiyo nafasi nipande mahindi.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu baby, kuna siku huyo huyo mwanamke alinikuta nawaza we nje, nawaza we, akaja akasema unawaza nini?
Babe.
Nikasema niko hapa nawaza, namwaza baba yangu marehemu. Akaniangalia kwa dharau, akanishusha, akanipandisha, akasema kumbe marehemu huwa mnakumbukana.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
My lord,
Asante baby, lakini mimi si ni mzima,
Babe. Ndiyo baby.
nafanana na marehemu.
I wonder.
Hapana.
Alafu baby, nilikuwa naomba unilipie na nili DSTV kifurushi cha bomba.
Babe.
Ijumaa hii hapa na Jumamosi kuna bonge moja za mechi. Ijumaa kwanza saa 1 hiyo hapo Al Ahly pamoja na Yanga. Alafu sasa Jumamosi sasa Esperance Tunis na Simba. Tena DSTV kipindi hicho wana ofa, yaani mteja akilipia kifurushi alichopo anapandishwa cha juu yake bila gharama ya ziada.
Ah, nimekuelewa.
Alafu baby, kuna siku nilikuwa natetemeka baridi, nilikuwa naumwa, kwa hiyo nikakaa juani kwa muda mrefu.
Be.
Akaja akaniangalia bila hata kuniuliza chochote, kwani umekaa juani? Yeye akaniangalia akasema, ah, nakuona Lamata mzee wa jua kali.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu baby,
Be.
nguo zangu za ndani nimefua zote, kwa hiyo nimevaa nguo yako.
Samahani, nisaidie kituo cha polisi wapi?
Naam,
Nisaidie nipeleke kituo cha polisi wapi? Wote ameni kwa vibaka wawili hapo wamekutana wamenibaka, wamenivua nguo ya kwanza, wakanivua nguo ya pili, wakaanza kunibaka. Na huwezi amini nguo ya ndani wamebaki nayo, na huwezi amini nguo yangu ya ndani wamebaki nayo,
naam. Nguo ya ndani wamebaki nayo?
wamebaki nayo. Kaka, nini hicho jamani, naona aibu.
Samani imesimama bahati mbaya.
Te baba ute.
Umesikia hata nasi shida ya hawa wanaogopa kushusha nidhamu.
Watu wa
Brandi, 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 tatizo brandi.
Eh. Ila ingekuwa tu huyu anafanya hizo tunazofanya sisi.
kuwaomba kushuti wenyewe wanalinga.
Ah. Sasa ngoja nikuulize hata nasi. Unashuti video za kuelimisha unapata $100.
Video za upuuzi.
Unashuti za upuzi unapata dola buku.
Comment mchele.
Bora
Baba dola buku babu.
Lakini kumbuka unakuja kuzaa, unakuja kuwa na watoto.
Watoto baadaye wanakuja kuangalia mama yao alikuwa anashikwa shikwa
Na
Watoto wenyewe wanakuwa tayari
matako.
Michael.
generation nyingine, wanakuwa wanaelewa hivyo vitu.
Ila mimi ningekuwa Mnigeria.
Wanajua baba alikuwa mpambanaji.
Mimi ningekuwa Mnigeria.
Baba alikuwa anapambana nyuma ya matako ya watu.
Umesikia Mary, mimi ningekuwa Mnigeria mimi.
Sasa no way out.
Ningekuwa Mnigeria, Kenya.
Alafu mjua watoto wa siku zinazozidi kwenda wanakuwa na akili sana.
Tena akili kubwa sana.
So hivyo yani unaambia hivi behind ya unachohisi mtoto anachothink, kumbe akishika simu anajua vitu ambavyo hata wewe hujui.
Yaani ndio tu uangalie kwamba mtoto wangu mimi atakuja kuwa
Mtu anachosingi.
kutokana na vile vikatuni katuni, alafu katuni sio vizuri kuonyesha watoto. Ndio hivyo sasa tunafanyaje? Mtoto anakwambia nataka katuni.
Kafikiria miau miau miau.
Vikana hata ile manyaunyau sio mazuri, kusema manyaunyau.
Unaweza
Ile ni kama movie ya mapenzi.
Ile mamaumau si ehe, unakuta muda mwingine mamaumau amevua nguo ameinama mara mimba.
Mara huyu kamuua huyu, kwa hiyo tu anajifunza mauaji.
Oh, anko.
Chips yai kila kitu.
Wapi hiyo?
Jamani, hivi ni kwangu tu au hata nyie wanawake wenzangu mnakutanaga na haya? Nimetoka Mwanza, mwanaume kanilipia nauli, tena tiketi ya ndege. Nimefika Dar. Toka nimefika hata kunigusa hamna, hata kunipapasa hamna. Ah, basi tuachane na yote. Mimi nikaenda nikaoga, nikapanda kitandani. Kaenda basi bibi na mimi natoka nikaoge, kameenda kaoge, kaenda kuoga, maisha na nguo tikavaa na nguo bisa melala. Nye. Ah, madizaini gani jamani, mbona mimi sijazoea wanaume wa kwetu hivi? Wanawake tunapitia magumu. Au anahisi ninanuka. Jamani, nimeoga deodorant nimepaka, nimemaliza. Mimi mbona msafi? Shida nini? Anaweza kuleta changamoto kwa wanaume weupe. Nianze kufikiria vibaya. Wewe sikubali, unaamka leo lazima uniguse. Yaani sikubali kabisa. Ungeniacha nikae kwetu. Hiyo hela ulikuwa nakuwasha kunitumia, ungeniacha nile huko. Wewe. Ni nini? Mimi nimechoka, nataka kuondoka.
Unataka kuondoka?
Naondoka naenda kwetu. Saa hizi naondoka. Nakuna magari naondoka.
Sawa.
Sawa. Sawa. Wewe. Kwani uliniita tuje tushangaane hapa?
Mimi nashangaa tu na usingizi, yani hata sielewi.
Kwa hiyo baby, umeniita mimi nije nishangae hapa. Hamna chochote kinachoendelea. Kwani wewe nini? Amka, amka.
Bibi, mbona nipiga sasa? Ah. Mimi na hela gani?
Nipe hela yangu niondoke. Nipe hela yangu niondoke. Au njoo.